Karibu tena kwenye chaneli yangu hii ya Meg at Home. Kama unavyoona leo ni mambo ya mboga mboga, basi leo nitakuwa naandaa kachumbari. Nitaandaa kachumbari ambayo itakupa muonekano mzuri kwenye meza yako na pia itampendezesha mlaji. Katika suala zima la mapishi sio tu ile ladha, lakini pia muonekano, tunasema presentation. Presentation ni muhimu ya msosi wako. Basi leo nitakuonyesha jinsi ya kuandaa kachumbari yako ambayo itamvutia mlaji na pia itapendezesha meza yako. Karibu tuandae. Kwanza kabisa hakikisha vitu vyako umeviosha vizuri, ni muhimu katika swala zima la upishi kuzingatia usafi. Kwa hiyo hakikisha umeosha vitu vyako vizuri. Kwanza kuna ujanja ili kuepuka kulia wakati unakata kitunguu, ni vizuri basi ukiloweke. Kwa hiyo kabla sijaanza kuandaa vitu vingine nitaloweka kitunguu changu, na hii itanisaidia nisiweze kulia wakati wa kukata. Kwa hiyo tutaanza na nyanya. Natumia hizi nyanya zinaitwa nyanya mshumaa au kwa Kiingereza ni Roma tomatoes. Kwa hiyo natumia hizi nyanya za ndefu, unaweza ukaona zina urefu fulani hivi, ni tofauti na hizi nyanya za duara. Na natumia hizi nyanya kwa sababu zinakuwa hazina mbegu nyingi kulinganisha na hizi nyingine. Nyanya za mduara zinakuwa na mbegu nyingi, hizi hapa hazina mbegu. Kwa hiyo natumia nyanya mshumaa. Na pia katika kuandaa kachumbari, hakikisha nyanya zako hazijaiva sana, isiwe na urojo urojo sana. Kwa hiyo angalia nyanya ambazo ni ngumu, hii itakusaidia kachumbari yako itoke mwake mwake. Kwa hiyo katika kuandaa hizi nyanya za kachumbari ni vizuri kuondoa hiki cha ndani, kuondoa mbegu zake, kwa sababu hizi mbegu zitaleta ule umajimaji. Kwa hiyo kachumbari yako itakuwa imejaa maji. Kwa hiyo ni vizuri kuondoa hizi mbegu, na sio kwamba unapoteza hizi mbegu, hizi mbegu unazisaga na unazitumia kwenye mchuzi. Kwa hiyo hii inasaidia tu kachumbari yako isiweze kuwa na maji maji. Kinachofuata, kata nyanya zako kwa jinsi unavyopenda. Unakata vidogo kiurefu, lakini visiwe virefu sana. Nyanya ziko tayari. Unaweza kuona kiasi ambacho nimepata kwenye hizi nyanya tatu. Kinachofuata ni karoti. Karoti zangu nitazikata kwenye vimduara hivi. Kwa hiyo nataka viduara viduara ndio nitakavyovitumia. Kinachofuata ni tango. Tango langu nitalichonga kidesign. Kwa hiyo nachonga kama nachonga upande mmoja, naruka mstari mmoja. Kwa hiyo yote ni ile katika swala zima la kuhakikisha kachumbari yako ina mbwembwe. Kwa hiyo unachonga mstari mmoja, unaruka kama mstari mmoja. Na tango ni moja ya tunda au ni mboga. Nafikiri ni tunda kwa sababu lina mbegu. Unajua tena zile sifa za tunda na sifa za mboga. Matunda yote yanakuwa na mbegu, ndio unajua ni tunda. Kwa hiyo hili tunda au mboga ya tango ina faida nyingi. Kwa hiyo nikishakata hivi kimstari stari, unaweza kuona jinsi gani limekuwa kama pundamilia fulani hivi. Unachukua uma yako, ukishachukua uma unagandamiza mistari fulani hivi, unarudia tena. Kwa hiyo inakupa kama zigizaga fulani hivi. Kwa hiyo nikija kukata ile tango langu, utaona jinsi gani linakuwa na shape nzuri. Na tango lina faida kwenye ngozi kwa sababu ya ule ubaridi wake. Kama umetembea juani, basi ukichukua kipande cha tango ukaweka kwenye sehemu za uso, basi inasaidia kupunguza yale maumivu ya jua, inapooza ile ngozi yako. Inakuwa na chemical fulani ambazo zinapunguza maumivu ya ngozi, inaboresha ngozi yako. Pia linasaidia kusafisha ini.
Inasafisha ini lako vizuri. Ini ndo liver, na pia linakata kiu kwa sababu lina maji. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani hivyo tumia uma kupata hii mistari, alafu sasa unakata. Kwa hiyo sasa nikikata unaweza kuona hizi zigizaga fulani ambazo zinapatikana. Kwa hiyo sasa nitaendelea kukata miduara yangu. Si unaona jinsi gani kinavyokuwa. Kwa hiyo naendelea kukata viduara ambavyo nitavitumia katika kuandaa kachumbari yangu. Kwa hiyo unaweka urembo fulani ambao vile vile mlaji hataogopa kula. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani tango langu limetoka na rangi rangi kama za zebra fulani, na shepu yake imekuwa ya zigizaga fulani. Kwa hiyo mambo yote ni ubunifu, mambo yote ni sanaa. Kinachofuata ni kitunguu maji. Basi nimekiloweka kidogo, na hii wanasema inasaidia kuzuia kukulia ile, sababu kitunguu kinatoa chemical fulani na ile chemical inakufanya uanze kulia bila sababu. Kwa hiyo unavyokiloweka basi inasaidia kunyonya ile chemical, na hii itakupunguzia machozi yasiyo ya lazima. Kwa hiyo unaona inasaidia, sijaanza kulia. Kwa hiyo vitunguu vyako kata vidogo vidogo tu. Ni vizuri kukata vyembamba kwa sababu ni vya kachumbari. Kiasi cha kachumbari yangu ninayotumia, nitatumia tu kitunguu nusu. Na kama unavyojua basi, ili kupunguza ule ukali wa kitunguu, vizuri kukiosha na chumvi. Kama unakisugua na chumvi na maji kidogo, basi hii itapunguza ule ukali wa kitunguu na ile harufu yake, sababu kitunguu kina harufu kali na pia kina ladha kali. Kwa hiyo unavyokisugua na chumvi, basi unapunguza yale makali yake. Ukishakisugua na chumvi, basi ni vizuri kuchuja yale maji, ubaki na kitunguu chenyewe. Nimeshaandaa mahitaji yote ambayo nitahitaji kwenye hii kachumbari. Sasa nitaanza kuiweka pamoja. Hapo sasa ndio upambaji unaanza, kama mambo ya keki lakini kwa kachumbari. Kwa hiyo kwanza kabisa nitaweka nyanya. Kwanza kabisa nitachanganya nyanya na vitunguu. Vile vitunguu nilitumia chumvi kuviosha, kwa hiyo hamna haja ya kuweka chumvi. Ni vizuri kuwa makini sana unapotumia chumvi kwenye kachumbari, kwa sababu hivi vitu vinakolea chumvi kwa urahisi. Kwa hiyo hii ndo kachumbari yangu ambayo itakuwa katikati. Kitakachofuata nitaweka matango yataizunguka hii kachumbari. Kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi na kachumbari, mchanganyiko wa nyanya na vitunguu na matango. Unaweza kuona jinsi gani ya matango yetu yalivyopendeza. Hasa unarembesha na vikaroti. Karoti zako ambazo nilizikata kimviringo, kwa unaziweka katikati ya tango. Ni vitu simple simple ambavyo vinampendezesha mlaji. Hata kama watoto wapendi kula mboga mboga, hivi ni vitu ambavyo vitawavutia basi wapende kula mboga. Kwa unaweza kuona jinsi gani kachumbari yetu inavyopendeza. Alafu sasa naleta pilipili hoho kidogo. Na unaweza kuangalia jinsi gani unaweza kuweka ipendeze. Kwa hiyo inaweza tu hata nikaiwekea kwa pembeni. Kwa hiyo hii basi ndio kachumbari yetu, bila kusahau limao. Kwa hiyo unanyunyuzia limao kidogo kwa juu, na kuna tofauti kati ya limao na ndimu.
Limao halina ukali sana kama ndimu. Ndimu ni vile vidogo vya kijani, vinakuwa na kadogo. Sio kwamba ni limao changa, vile ndio viko vile vile, lakini vina ukali zaidi kuliko limao. Kwa hiyo basi kachumbari yangu iko tayari na inapendeza, ukiweka mezani inavutia.